Bismillahi manani ndiyo takayoandia, na ya pili Rahamani na Rahimu kwa ndamia, na himdi kibaini na swala kuhitimia, ni kauli ya amini ya tumwa wetu Karima.
Habib Swaleh ni tete, ni mtu mhashamu ambaye athari zake katika elimu, sayansi na utamaduni zimejipenyeza katika kanda ya Afrika Mashariki na kukita mizizi kikiki. Alizaliwa katika visiwa vya Ngazija kwenye miaka 1800, lakini akahamia Lamu nchini Kenya, akawa mgeni mashuhuri, jasiri kama jemedari aliyetia fora kilejendari. Filamu hii inaangazia baadhi ya michango ya kiongozi huyu wa kipekee kama inavyosimuliwa na vitukuu vyake.
Habib Swaleh katika jamii tumtukua ni msomi, tumtukua ni tabibu, tumtukua ni kiongozi, tumtukua ni mtu ambaye amekaa na watu kwa uzuri, na yote yamjenga mwanadamu yakamfanya aonekane ni tofauti.
Habib Swaleh alitia bidii ya mchwa ili kuchochea mabadiliko ya kimienendo na kuleta utandawazi katika jamii hii ya wahafidhina, lakini kwa kuzingatia asili na fasili za wenyeji wenyewe. Alidhihirisha mchango wake katika uzalishaji na usambazaji elimu kwa kuisimamisha Riadha, mojawapo ya taasisi za awali za masomo ya juu katika kanda nzima ya Afrika ya Mashariki na ya Kati. Alituma wajumbe katika vitongoji mbalimbali nchini Kenya, akaalika wanafunzi kutoka nje na kuanzisha mfumo wa kuwahawilisha wanafunzi kimasomo katika maeneo tofauti na pia kimataifa.
His wisdom was greater than his knowledge. Na he was a great thinker. Change zote hizi zilizopatikana ni kwa sababu yake yeye. Bongo lake lilikuwa panufu sana. Alifanya taasisi ya riadha, kulikuwa hakuna taasisi katika East Africa, iwe ni taasisi ya kidini au ya secular. Kulikuwa hakuna university katika East Africa, kulikuwa hakuna high school of learning, whether secular or religious. Riadha was the first one. Ukuonesha namna gani ilikuwa ile fikra yake ilikuwa pana zaidi kuliko wale watu wanaokaa pale, kuliko watu wa wakati wake.
Habib Swaleh alifungua milango wazi na kuwasomesha walala hai na walala hoi licha ya kupata pingamizi kubwa kutoka kwa mabepari.
Watu wakiona elimu haitowezekana asomeshwe kila mtu. Hata alipoanza kuijenga riadha na kukubali kupokea wanafunzi mbalimbali makabila mbalimbali, basi ilikuwa alipigwa zita kwa hakika. Alipigwa zita kwamba asomesha watu ambao kwamba si dharura wasome au wasomeshwe, kuonekana kwamba kabila mbalimbali amezikusanya, lakini akaona elimu ni haki ya Muislamu, haitofaa tuwasomeshe watu fulani na watu fulani tusiwasomeshe.
Habib Swaleh aliuenzi utabibu, aliirithi taaluma, akaikamata na kuieneza kistadi sayansi hiyo ya mitishamba na tiba asili, almuradi aboreshe afya ya umma.
Asasa almasjid ala taqwa, aliusimamisha ule msikiti kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ya mcha Mwenyezi Mungu. Fihi yustashfa min aladwa, ndani yake alikifanya dawa. Kwa hivyo legacy yake hakuweka kwamba msikiti uwe kando na maisha, aliweka msikiti katika kusolve problems za watu, na moja katika problems za watu ni kucater for their well-being na maradhi. Akaona kwamba yeye ni muhimu, kama alivyotibiwa yeye na yeye atibu watu, atibu maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya kiroho. Binadamu lazima awe na maisha mawili, ruhani na jismani.
Aidha, alihuisha utamaduni na ubunifu kwa kuanzisha shamra shamra za Maulidi ya Lamu yanayoendelea kuwavutia waumini kila mwaka kutoka kila kona, Ili kutukuza kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe za kikale na kisasa.
Na akaanza Alhabib Saleh kuweka maulidi yake na akaasisi msikiti huu tuonao hapa katika mwaka wa 1310 ambao sasa una zaidi ya miaka 125 takriban.
Isitoshe, tuliizuru nyumba ya Habib Swaleh na kushuhudia mabaki adimu na adhimu yanayofumbua uhodari wa wapwani katika usanifu ujenzi na uhunzi, uchongaji na ushonaji, kukandika na kadhalika. Ni nyumba ambayo ina karibu karne moja na nusu na imeweza kusimama hapa kama kumbukumbu inayotujuza kuwepo kwake muenziwa Sheikh Habib Swaleh.